Tunaweza kuwa na mama kanisa tuwe na mchungaji, na anasema yeye ni mpole, ni mchungaji, lakini nyumbani anaitwa mama kelele, anaitwa baba kelele. Anapofika kwa boma, watoto wanaanza kuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na upole, na upole ijulikane na watu wote.
Wote.
Ni vizuri, ni vizuri kwako mpenzi mtazamaji. Kumbuka mpenzi mtazamaji, pia siku ya leo imekuwa siku nzuri, imekuwa siku nzuri tangu jana tukianza kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, kumbuka nilisema tu niliweza kufika katika kaunti ya Uasin Gishu, na siku ya leo tuko katika kanisa hili la The Ark, na ibada itakuwa inaendelea, mambo yatakuwa inaendelea hapa, na niko na wengi wa matumaini tu ya kwamba nikiwa mtu wa kwanza kukaribisha katika ibada ya siku ya leo, uweze kuchongea tu, ukaweza kujumuika nasi katika ibada ya siku ya leo na utakuwa unabarikiwa. Kumbuka itakuwa ibada mzuri, itakuwa na hakikisha ya kwamba kwa nyimbo, kwa mahubiri unayapata tu vile inatakana. Kumbuka yangu majina, utakuwa unaniita tu Omwana Enoch, nikiwa ndani ya Zion City Eldoret. Na waimbaji, ni vizuri ni kuweka tu moja kwa moja mpaka ukaweza kuona na kutazama waimbaji bila wanaimba, na huwa ni vizuri kwa mtundo tu. Kumbuka ni ndani ya Zion City Eldoret. Kumbuka ni ndani ya Zion City Eldoret. Ukumbuke ni ndani ya Zion City Eldoret. Mimi mwenyewe upende uniite tu Omwana Enoch. Mimi mwenyewe ukiniita Omwana Enoch sina shida. Hawa ni baadhi ya wachungaji ambao wameweza kufika kuhakikisha ya kwamba ibada ya siku ya leo. Huyu anaitwa mchungaji Douglas, akiwa anakula muziki yake polepole hapo katika kusifu, akiwa pia na Reverend Apollo. Wote wanahakikisha tu ya kwamba injili ya Mwenyezi Mungu inasonga mbele kwa kuimba, kwa kusifu. Pia naweza muona kwa umbali askofu huyu, nilikuarifu ya kwamba na Askofu David Yanga, naye pia anakula muziki anajienjoy, anajienjoy, na huwa ni vizuri mambo ya Mungu. Huwezi ukajua mdogo na mkubwa. Asante sana, asante sana. Kwaya nzuri, kwaya nzuri. Kumbuka tu huyu ndiyo mchungaji Askofu David Yanga. Yeye ni baba ya makanisa haya. Makanisa ni mingi, lakini huyu ndio askofu mkuu ya makanisa haya yote, the Ark of God. Ndiye mkubwa wa makanisa haya yote. Na the Ark of God Eldoret, kuna the Ark of God Nasianda, kuna the Ark of God Manda, kuna the Ark of God Mombasa, kuna the Ark of God Nairobi, kuna the Ark of God mingi. Madhehebu haya tutaita branches mingi, yote inamtukuza Mwenyezi Mungu. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kuweza kukujalia kuwa kiongozi mwema, kiongozi ambaye uko na busara. Bila kumsahau mwandalizi wa sherehe hii katika dhehebu ile the Ark of God Ministry Eldoret, tunaita Zion City, mchungaji mpendwa Pastor Tony Wafula, mtu wa Mungu mwenye kuwachalia, sema akaendelee kuwachalia, mwenye kuwachalia akaendelee kuwachalia. Nasema asante. Usisahau kuniita Omwana Enoch.
Wanafurahi sana wakati unaniita mwana wa Enoch. Sina shida nawe. Hii ni kwaya ya Zion City. Hii ni kwaya ya Zion City. Wanahakikisha ya kwamba vizuri sana. Uko pale naweza tingika pia. Uwepo wa Bwana ukikupata usijizuie. Muziki ikikuingia usijizuilie. Asante sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia, kuweza kunijalia nami pia kuweza kufika maeneo haya. Najua imekupendeza Baba, ni asante. Asante kwa ulinzi, asante kulinda watumishi wako, asante kulinda watu wako. Asante Baba, endelea kuwajalia neema, endelea kuwajalia hekima na maarifa itokayo kwako, waendelee kuongoza watu wako kwa njia inayostahili, kwa kutokuingiliwa na ibilisi.
I glorify your Father, oh Jehovah.
Sababu kama sio hiyo neema, sijui wewe ungekuwa namna gani.
My Father, I lift up you siku ya leo.
We give you glory, we give you honor, we worship you, Lord.
Jehovah, Father, I adore.
We bless your name, King of Kings.
You are the Father I give praise.
We worship King of Kings.
You are the Father Adonai.
There is none like thee, O King of Glory.
You are the creator that I am, oh Jehovah.
We bless your name, O Lord.
I worship and glorify your name.
We thank you.
There is no other name apart from your name, oh Jehovah.
We love you. We give you all glory and honor.
Your name is wonderful.
In the mighty name of Jesus.
Your name is excellent.
In the mighty name of Jesus.
My Father, I worship you. I glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, my Father.
Asante, asante, asante. Wacha tukaombee neno la msingi. Asante, wacha tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, tunakuheshimu na kuabudu, hatuna mwingine. Mbele na nyuma Baba ni wewe, juu na chini tunakuabudu wewe. Mahali hapa Baba tumekusanyika ni kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wako Baba na mkabidhi mbele zako. Hapa anapokuja kutulisha neno la msingi, wewe pamoja naye Baba umuinue, mtende maajabu, mtende miujiza, kang'oe milima na mabonde. Baba, tupe kibali ya kusikiza hilo neno. Nasema ni asante. Mikosi na mambo mabaya Baba, mawazo mabaya ndani mwetu Baba, nateka nyara siku ya leo, haina uwezo, haina mamlaka ndani ya watu wako.
Ondoa Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, haribu Yesu, haribu, haribu Yesu.
Tunaharibu siku ya leo ufalme wa shetani, ufalme wa giza ndani mwao Baba, ili watawale wakose kusikia neno.
Ndio Bwana,
Hizo nguvu tu hapa tunaharibu, tunaangusha, tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
ndio Yesu, haribu kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Baba, neno lako ni uzima, neno lako ni ushindi.
Yes,
Baba, neno lako linapokuja Baba, uwe pamoja nasi. Asante Mtakatifu, chukua nafasi na kuangaza Baba, ukatende makubwa.
ndio Bwana.
Naombea kila kipindi Baba, ukakitakaze, kakiinue Bwana. Kwa imani naomba, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana. Simame tushangilie anapokuja, tushangilie. Tushangilie Bishop wetu anapokuja.
Asante Bwana.
Amina. Amina. You are welcome, Baba Askofu. You are welcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu, Bwana asifiwe. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunataka tuangalie kitabu cha Wafilipi ni 4. Ninaanzia penyewe. Wafilipi ni 4, ninaanzia penyewe.
Neno ni Wafilipi 4 kuanzia penyewe, nasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, ninawapenda na ambao ninawaonea shauku ninyi mlio furaha yangu na taji yangu, hivi ndivyo iwapasavyo kusimama imara katika Bwana, ninyi wapenzi wangu.
Biblia inaniambia kwamba ameniita mimi na wewe wapendwa kusimama hapa, si ati ni makosa. Umesimama kwa ajili wewe umeitwa mpendwa, na jiandae kwa ajili umeitwa mpendwa. Naenda 2.
Mstari wa pili, nawasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Anawasihi Endokia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hizi zote mbili wamesema ushike zote ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na nia moja kutoka Nairobi mpaka Mount Elgon. Tuwe na nia moja. Endelea.
Tatu. Naam, nakusihi wewe pia mwenzangu mwaminifu, uwasaidie hao wanawake, kwa sababu walijitaabisha katika kazi ya Injili pamoja nami bega kwa bega, wakiwa pamoja na Klementi na watendakazi wenzangu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona Biblia inaendelea kusema na nataka na wewe pia mjoli wa ukweli. Mimi na wewe ni wajoli wa ukweli. Ingekuwa sisi si wacholi wa kweli, hatungepatikana mahali hapa. Tungekuwa tuko katika manyumba zetu tunafanya kazi yetu. Na Mungu ameniita mimi na wewe ni mcholi, na amesema tuwasaidie hao wanawake. Tuko na wanawake ambao walijitoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya neno la Bwana, na nataka tusaidiane na tusikane mkono kwa mkono, bega kwa bega. Enda tu namba.
4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Biblia inaniambia kwamba tufurahi kwa kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine anapokuwa mgonjwa na anasema shetani amenipiga, nimejaribiwa, fulani aliniona na akaniangalia macho mbaya. Biblia inasema furahi, sababu unapopatwa na shida ndiposa umtambue Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu unapopatwa na shida, furahia Kristo, mwambie asante, sababu Kristo ambayo tunashuhudia hata pia alifurahia akasema mwili imeogopa lakini moyo imekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusitarajie tu mazuri, tumekula ugali na nyama ndio tunafurahia. La, hata tumekunywa maji hatujakula tufurahi, sababu tuko na wengine ambao wameshindwa hata kukunywa maji, hata kufanya jambo lolote, lakini wewe unaweza amuka, furahi.
Yes. 5. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Ameniambia upole wetu na ijulikane na watu wote. Tunaweza kuwa na mama kanisa tuwe na mchungaji, na anasema yeye ni mpole, ni mchungaji, lakini nyumbani anaitwa mama kelele, anaitwa baba kelele. Anapofika kwa boma watoto wanaanza kuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na upole, na upole ijulikane na watu wote.
Wote.
Yesu yu karibu. Utafikiria kwamba nitakuwa mpole kwa washiriki wangu, nitakuwa mpole kanisani, na Mungu akuje akupate huko nyumbani kwa kelele na majeraha.
6. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali, kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Biblia inaniambia kwamba tusijisumbue na kitu chochote. Unaweza pata mama, saa hii tuko na watoto nyumbani na tuko na watoto watafungua shule. Mama atakosa kukula, ako na pressure, ako na stress, anafikiria watoto nitafanyaje? Aliyekupa hao watoto alikuwa mjinga? Bwana asifiwe.
Amen.
Haja zetu na sijulikane na Mungu. Hakuna haja kwenda kuambia mwenzako huko, unajua huko kwangu kiliumana, huko kwangu tulipigana, huko kwangu nililala njaa. Haja zako dada, haja zako ndugu yangu ijulikane na Mungu.
Nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Biblia inaniambia kwamba na imani ya Mungu itokayo katika
Amani.
na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo zenu na nia zenu katika Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomtumaini Kristo, dada yangu, unapomtumaini ndugu yangu, utaona yeye ndiye ako na akili zote. Sisi ni vyombo vyake na atatuhifadhi na atatutendea, na utaona Mungu akitenda mambo male mazito ambao unaona haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Na mbarikiwe.
Amen.